Fikra kubwa ambayo kwamba alikuwa nayo katika kutetea aqida ya Ahli Sunna wal Jamaa, katika kuendeza dini na da'wa kila mahali, bali hakuna mahali Alhabib atakuwa amehudhuria isipokuwa utaona na hasa nyoyo za mabarobaro humpenda kabla ya kumsikia, na wakimsikia huzidi kumpenda. Mwenyezi Mungu alimpa haiba, Mwenyezi Mungu amempatia tal'a, akitokezea mahali hata kama humjui utahisi huyu ana jambo, huyu ana kitu. Mwenyezi Mungu amempatia ushujaa ambao kwamba umepotea kwa wengi katika kila jambo, ushujaa wa kuzungumza, ushujaa wa kutenda, ushujaa wa kusukuma mambo. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwamba kwa hakika hatuwezi kusema ni hasara. Kweli yeye amefanya alofanya na kwa Mwenyezi Mungu ana faida, lakini ni kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atupatie badali yenye kuziba pengo ambalo kwamba litakuwa ni kubwa katika kaunti kadhaa. Hatuwezi kusema ni kaunti ya Lamu peke yake, wala kaunti ya Tana River peke yake, wala kaunti ya Kilifi peke yake. Kila mahali alikuwa ana jambo ambalo kwamba yuwalisukuma, hata kama hadhihiri isipokuwa katika minasaba mikubwa. Tumomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa hakika amghufirilie yeye na amrahamu na amkutanishe na wema. Kumaliza kilima changu kwa ufupi, ni sisi ambao kwamba tulioko na tunao wazazi kwenye mikono yetu. Wazazi ni neema, wazazi ni mlango wa pepo. Mzazi ambaye kwamba lau atakuwa yeye ni asi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, hatuzungumzi mzazi ambaye kwamba yuwamtii Mola, la, mzazi ambaye kwamba ni asi, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, lakini baadaye tukaambiwa nini? Wasahibhuma fi dunya ma'rufa. Huyu ni kafir, yuwakusukuma hasana wewe ufanye ukafiri, lakini bado tuambiwa wasahibhuma fi dunya ma'rufa, uishi nao uingiliane nao kwa wema. Bali al-Imam Fakhru Razi atuambia wasahibuhuma fi dunya ma'rufa ni uyajue na umtekelezee kabla hajatamka. Ile suhba unayoishi nayo, wamjua huyu mama ahitajia dawa, wamwambia dawa ni hii hapa kabla hajatamka. Afaa kupelekwa hospitali, wambeba mama twende hospitali kabla hajasema naumia na hivi sasa nimezidiwa. Ahitajia chakula, wamfanyia. Wata hapo, bali tumeambiwa katika Qur'ani ya kuwa waqul lahuma qawlan karima. Tukae na wazazi wetu, kila mwenye neema ya mzazi wake, wata ya kuwa sisi hatujaruzukiwa na wazazi makufar, tuna wazazi wenye kuswali na kusoma Qur'ani na watawakosea adabu. Tuna wazazi wasokosa kwenda msikitini, lakini twawakosea. Kisha yafika siku ya kwenda kwenye janaza, ndio sasa uanze kufanya majuto na uona sikufanya hili au sikufanya hili. Kwa hiyo anahitimisha kwa wale wenye wazazi, shikeni wazazi, ni mlango wako wa pepo, na twamomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila la kheri, na nimesimama kutekeleza amri, wal afwa minkum.
Inshallah tumesikia nasaha tumsimamisha Ustadh Said Ali Hassan, na yeye inshallah tumsikie. Baada ya hapo inshallah tutaendelea kumsikia Al-Habibi Said Arif. Baada ya hapo atatumalizia Al-Habib An-Najib Said Jafar Sadiq, na baada yake atatusomea Ustadh Fadhil asema na mashairi soma, na Abdul Latif alikuwa amepoa salamu na mufti wa Tanzania juu ya huyu Al-Aq Abdul Qadir ambaye atamaliza hapo. Tutaswali inshallah al-asri na baadaye tutaswalia janaiza.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الباقي بعد فناء خلقه، والصلاة والسلام على سيد رسله وأنبيائه سيدنا محمد وعلى آله وصحابته وجميع أهل ولائه، أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين. ومن لم يمت بالسيف مات بغيره. تنوعت الأسباب والموت واحد. Asiokufa kwa upanga atakufa kwa lingine, atakufa pwani, atakufa kwa accident, atakufa kwa presha, atakufa kwa sukari. Tanawat alasbab, asbabu zimekuwa nyingi. Walmautu wahid, lakini mauti ni mamoja. Lakini na watu wanapoondoka ni kama walivyokuwa hai, laisu sawaa. Qur'ani unapoisoma mahala kwingi utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala akanusha vitu kuwa sawa sawa. Soma masahaba wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar, Mola alivyosifu, kisha akatwambia hawalingani. Soma ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo tunapokuwa hai hatulingani, na tukiondoka vile vile hatulingani. Tukirudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, unzur kaifa fallalna ba'dahum ala ba'd walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru taflila. Kama hapa tumetofautiana, basi na huko ndo zaidi, akbaru darajat akhira wa akbaru taflila. Tumeondokewa kama alivyoashiria ad-da'iya al-murshid Sheikh Faisal al-Amudi kwamba As-Sayyid Abdul Qadir al-Ahdal hakuwa na janibu moja, kana lahu jawanib wa kulluha jawanibu mushriqa wa kulluha jawanibu mulia. Sabaqat al-ishara wa sami'tum. Hali yake, jihadi yake, ilmu yake, maarifa yake, shairi zake akiandika sio za Afrika. Sisi tuandika shairi za Afrika, yeye akiandika shairi za Warabuni kwa mabingwa. Hadhihi kulluha jawanib za huyo ambaye kwamba tumemkusanyikia. Kazi kubwa aliyofanya, nimsoma mmoja amsifu Bwana akasema hivi: huwa bilmiati idha wazanta wa rubbama bil alfi wal alafi fil a'dadi. Huwa bilmiat, huyu ni kwa mamia, idha wazanta, ukimpima, lakini wa rubbama bil alfi wal alaf, sio kwa mia pia, ni kwa alfu na maalfu fil a'dadi, katika idadi. Na ubeti huu yamtabiq ala sayyid almarhum السيد عبد القادر تمام الانطباق. هو بالمئات إذا وزنت وربما بالألف والآلاف في الأعداد، ni kwa mamia na kwa maelfu. Kwa haya ambayo kwamba Sheikh Faisal ameishiria hapa namna alivyokuwa mtu kama huyo. Kuondokewa ni watu sampuli hii ni kuzito sana. Ule mmoja alizungumzia watu wakuliliwa, wakati hautoshi kuzungumza yote, lakini kuna watu ndio wafakuliliwa, kuna wengine wafaa kushukuru hasa akiondoka, alhamdulillah, dhiki zimetuondokea na yule, lakini kuna wengine tutalia tutalia tutalia, lakini wala naqulu illa ma yurdi rabbana. Ni kuambia familia ya Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdal hawa na wengineo ambao kwamba ameshikana nao Ahlul Bayt, na sisi alikuwa ni rafiki yetu mkubwa, sahabi yetu mkubwa. Isbiru inna Allaha ma'as sabirin, tusubiri, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Sina sheri na maneno kidogo nimeandika, nitamalizia kwa sababu kumetangazwa wasemaji ni wengi, basi nina beti tatu nimeandikia rafiki yangu, sahibi yangu. Qalu liman hadha albuka faajabtuhum lisayyid an-Nihriri Abdul Qadir. Qalu, wamenambia watu, liman hadha albuka, ni nani unaomlilia? Ni nani unaomsikitikia?
Qalu liman hadha albuka faajabtuhum lisayyid an-Nihrir Abdul Qadir. Ni bwana an-Nihrir alokuwa mwekevu, alokuwa shujaa, alokuwa na ilmu, aliofanya mambo makubwa, ndiyo tunayemlilia, ndiyo tunamfungia safari. Qalu liman hadha albuka faajabtuhum lisayyid an-Nihrir Abdul Qadir al-Ahdali idha intama haza al-ula hashun bashushun qat laysa bighadiri. Al-Ahdali idha intama, katika Ahdal akijinasibisha haza al-ula, Mola subhana amempa utukufu. Hashun bashush. Sheikh Faisal kula nalolisema ametangulia kulishiria. Hashun bashush, mtu kimuona uso na bashasha, uso na furaha, kama alivyotuambia Sheikh Faisal, akiingia mahala utamjua si mtu wa kawaida. Hashun bashushun qat laysa bighadiri, hakuwa ni mtu wa kufanya vitimbe na hiyal, la, hakuishi namna hiyo. Fima na'lam. Al-Ahdali idha intama haza al-ula hashun bashushun qat laysa bighadiri azma al-musab walan tara illa alladhi yarju min al-mawla jazaa as-sabiri. Msiba ni mkubwa, lakini inshallah hatutoonekana ila ni wale ambao kwamba wataraji kutoka kwa Mola malipo yenye subra, na Mola ndio aliyetuambia innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Sabbarakumullah wa a'zama Allahu ajrana wa ajrakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhabib Sayyid Saleh Arif.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi: wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Hakika leo tuko kwenye msiba mkubwa sana kwa kuondokewa na mmoja katika ndugu zetu, kiongozi wetu, mwanachuoni wetu, mshauri wetu, ambaye kwamba kila mmoja amjua ni nani. Leo kuondokewa na watu kama hawa ni alama ya kuwa ulimwengu waenda kumalizika. Inna Allaha la yantazi'u al-ilma intiza'an yantazi'uhu min qulubi an-nas walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan faaftau fadhallu wa adhallu. Ulimwengu kumalizika si kusimama kiyama tu. Ulimwengu kumalizika ni kuwakosa watu ambao kwamba waweza kuihifadhi ulimwengu na mawimbi yaliyoko ndani ya ulimwengu. Na mmoja ambaye kwamba tulikuwa twamtarajia na twamtegemea kuuhifadhi ulimwengu na mawimbi yaliyoko ndani ya ulimwengu ni huyu bwana Al-Habib Sayyid Abdul Qadir bin Ahmad bin Al-Qutb Muhammad bin Adnan Al-Ahdal. Mwenyezi Mungu amrahamu, amuweke pema na wema. Sayyid Abdul Qadir kwanza ni mlango bora, mlango mwema. Ametoka kwenye nyumba ambayo kwamba imelea watu, imewainua watu, imewasomesha watu. Ikiwa watu wamenufaika na nyumba yao, je, walioko ndani ya nyumba ndio wenye kunufaika zaidi? Ametoka kwenye nyumba ya ilmu kwa pande zote mbili, upande wa baba na upande wa mama. Akalelewa na akaleleka Alhabiba Sayyid Abdul Qadir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa wajaha, uso, cheo, daraja ambayo kwamba ukimwona tu utajua huyu ni simba huyu. Ukimwona tu utajua ad-dinu min baiti hadha nalahu al-umamu. Ukimwona utajua sisi tuko na ngao ambayo kwamba twaitegemea. Alhabib Sayyid Abdul Qadir alisoma kwa mashekhe zake na akasoma sehemu tofauti, lakini Mwenyezi Mungu akampa akili ambayo kwamba akili kama ile zingine kama tunavyosema si za kusoma, ni za mawahiba, ni za mtu kupewa. Tumemsikia Ustaz Said Ali Hassan hapa, mengine akiyazungumza, mengine akiyaandika, hutonena kama huyu ni mtu wa kutoka kwetu. Leo kama utapawa tu makala yake, shairi zake, maneno yake ya Kiarabu aloyaandika bila kuwekwa jina, utasema huyu sijui amesoma wapi au ni mtu wa kutoka pahali gani. Mwenyezi Mungu alimpa nur ya ilmu katika moyo wake. Said Abdul Qadir alikuwa ni ngao ya watu wengi. Leo yuwaondoka hapa, kuna watu walia kwa kuwa ngao yao imeondoka, si mmoja si wawili, ni alafu kwa maalfu. Yule Sayyidi Abdurrahim al-Bur'i alipomsifu babu yao mkubwa, alipomwandikia kasida yake ndefu na imeandikwa maziarani pale, idha tagha dahru au nabat nawaibuhu falahdaliyuna hisnun aina ma kanu. Ulimwengu ukipita mpaka ukawa na dhulma au misiba yake ikawa ni mingi, endeni kwa ahdaliyuna, wao ni ngome. Hao maahdali ni ngome. Ushairi huu ulotungiwa tangu babu yao mkubwa, yeye aliurithi, haikukatika. Ilikuwa ni ngome ya watu wengi, ni ngome ya mambo mingi, ni ngome ambayo kwamba akiingia pahali pale pahali patatengea tu. Amefanya mingi ya kutetea, amefanya mingi ya kujenga, amefanya mingi ya kusuluhisha, na alikuwa mkono wake katika mambo ya kheri na mambo ya kutetea alikuwa ni bastal kafi, mkono yuwatoa, hajali. Muhimu ajue hapa ninapofanya cheo changu, cheo cha wazee wangu, twarika za wazee wangu itasimama. Wallahi yuko tayari kufanya lolote na kutoa chochote, na hilo tumemshuhudia sisi. Tumemshuhudia mangapi kwa mangapi ameyasimamia ya kheri na kutoa mali yake na nafsi yake na wakati wake ili kheri kama ile isimame. Said Abdul Qadir alifanya mambo mingi sana na pengine akafanya biashara nyingi sana. Kwa nini kufanya biashara nyingi? Na alikuwa ni mwanachuoni wa kupindukia. Alifanya kwa sababu ya kujifanyisha na kuwa na al-iktifau dhati, kujitosheleza. Mwanachuoni, lakini mwanachuoni ambayo kwamba yeye mwenyewe ametosheka, na si kutosheka tu, amewatosheleza na wengine. Leo wangapi walikuwa maskini sasa matajiri kwa ajili yake? Leo wangapi walikuwa wagonjwa sasa wamepata afia kwa msaada wake? Leo madarisi ngapi ambazo kwamba zilikuwa zimevundika sasa amezijenga. Leo ni madarisi ngapi alikuwa zimepokonywa, zimekwenda katika njia nyingine, kwa baraka yake na mkono wake zikarudi. Hiyo yahitajia nini? Yahitajia pesa. Pesa lazima ufanye biashara, lazima ufanye kazi. Yuwafanya kazi, lakini si kujitumia yeye. Afanya kazi iwe ni manufaa kwa umma. Sayyid Abdul Qadir alikuwa hasa katika nyanda za kisirikali hizi, alikuwa yuko hasa katika masala ya kisiasa, alikuwa yuko. Kwa nini yuko kote huku? Kwa ajili ya kuitetea dini na kuinusuru tarika. Mimi siku moja ananiambia mwanzo mimi ustadhi Sayyid al-Walid alimuita akamwambia, Abdul Qadir, mbona uingia masala hayo ukai ukasomesha wewe ingia masala? Akaambia ustadhi, ni hata nifanye haya utaona kisha natija yake na faida yake. Baada ya muda yeye Sayyid al-Walid akamuita, baada kuwa yametokea matatizo sehemu tofauti, matatizo twayajua ni matatizo gani, akasimama kwa wajaha wake alokuwa nayo, kwa uso wake alokuwa nayo, yakatatuka yote. Akanambia, kisha akaniita akanambia, kweli yale aliyokuwa ukiyafanya yalikuwa na maslahi na maslahi tumeyaona. Lau kama hatukuwa na mtu kama wewe pahali kama pale, basi tungalikuwa tumekosa vitu vingi. Pamoja na kuwa alikuwa akishirikiana na watu wote, lakini maslahi yarudi kwetu sisi umma. Waman lam yahtamma bi amri almuslimina falaysa minhum. Sayyid Abdul Qadir alikuwa ni daia ila Allah, mlingamanifu kwa Mwenyezi Mungu. Sayyid Abdul Qadir alikuwa ni alimu min ulamai umma, alikuwa ni mwanachuoni katika wanazuoni wa umma, alikuwa ni marja katika marji wa umma. Sayyid Abdul Qadir hakukaa kulalalala, bali fikra yake alikuwa ikifanya kazi na ilmu yake akiitekeleza, na kwa ajili yake tumeyapata mingi ambayo kwamba pengine alikuwa tu yakose kwa ushirikiano na wa watu wengine. Leo kumkosa mtu kama huyu katika mujtamai wetu, twasema ni kama alivyosema Mtume kumwambia mmoja katika mabanati zake alipomtuma Saidina Usama ibnu Zaidi ende kwa Mtume, ende akamwambia Mtume kuwa mjukuu wako yuwakataruhu yuwafa. Alitumwa Saidina Usama na mmoja wa binti za Mtume kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam amwambie kuwa Mtume, mjukuu wako yuwafa yuwakataruhu. Mtume akamregesha Saidina Usama kwa binti yake akamwambia, irji ilaiha, rudi kwa huyo binti yangu na umwambie inna lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu biajalin musamma wa murha faltasbir waltahtasib. Mtume akaambia, rudi kwa binti yangu mwambie Mwenyezi Mungu alichokitukua ni chake na alichokupa pia ni chake. Leo uhai ulionao uko katika mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila kitu taenda kwa wakati maalum, saa maalum, dakika maalum. Hakuna yale mambo yetu ya Kiswahili, amekufa kabla wakati wake. Hakuna alokufa kabla wakati wake. Amekufa bahati mbaya, hakuna alokufa bahati mbaya. Kila mmoja amekufa kwa wakati wake na saa yake na dakika yake, hakuna yoyote atakayetangulia. Kisha mwambie, muamrishe binti yangu asubiri na ataraji thawabu kwa nani? Allah jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Kwa hivyo na sisi sote twajipa wasia kama huu, sote kwa jumla tumepatikanwa na msiba kama huu, twasema hili alolifanya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ajua zaidi. Sayyid Abdul Qadir ni wake, amemleta kwa wakati wake, amemtukua kwa wakati wake, ila sisi twamshuhudia ya kuwa alikuwa ni mwema, alikuwa ni wema, ametumikia ilmu, ametumikia tarika, ametumikia Uislamu, ameutumikia ubiniadamu.
Mwenyezi Mungu amjazi kheri, amuweke pahali pema, ajalie kabri yake iwe ni raudhatan min riyadhil janna. Na sisi ikifika wakati wetu, ikhwatal iman, mauti ni haya, jana mzima, leo twamzika, hatujui kesho tutamzika nani, hatujui kesho tutamzika nani. Mwenye kuzungumza na mwenye kusikia, za asubuhi kinuka kaambiwa naye amekwenda, twende tukamzike. Limithli hadha al-yawm, kwa mfano wa siku ya leo tujiandae, ikhwatal iman. Hujui siku yangu na yako ni lini. Insha Allah wakati ukija na saa ikifika, Mwenyezi Mungu atuondoshe katika dunia kwa kalimatu tauhid, kalimatu shahada, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na mashekhe zetu, wazee wetu hawa waliokuwekwa hapa, Mwenyezi Mungu awape afya. Ndio bakia ulama waondoka, wafanya kazi waondoka, sasa tumebakiwa na hawa wazee, Alhabib Abdallah, Alhabib Adnani yuko Kipini, ndio wazee tuliobakia nao hawa wagonjwa. Mwenyezi Mungu awape afya. Said Ahmad Mansab, Muallim Talib na wote katika wazee wetu waliokuweko, Mwenyezi Mungu awape afya, awape siha, ili tusikose ngao insha Allah taala. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.